Habari ya wakati huu, ndugu mtazamaji wa Living Water TV Online, Living Water Plus TV Online. Ni siku nyingine nzuri ya pekee. Napenda kukukaribisha sana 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 katika kipindi kizuri cha pekee. Naamini ni kipindi ambacho kitakupa ufahamu mkubwa sana sana sana. Popote ulipo unapotutazama, basi niseme tu karibu sana katika kipindi hiki maalum. Utakuwa nami mtangazaji wako Elisha Giligili, na siku ya leo nitakuwa na ugeni mkubwa ndani ya studio katika kipindi hiki maalum, na kukuletea kipindi hiki tutaangazia mambo ambayo ndiyo kwanza yameshika vichwa vya habari duniani kote kwa sasa. Kwa majira tulionayo, tutakuwa na kipindi ambacho kinazungumzia ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali. Ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali. Wageni wangu kukuendeshea kipindi hiki ambao nitaambatana nao, nitakuwa na Mr. Anthony Mlelwa, lakini pia nitakuwa na Mr. Ibrahim Mlelwa. Ni wageni wangu tutakaokuwa nao hapa studio katika kupata ufahamu wa kuhusiana na hizi sarafu za kidigitali. Wageni wangu niseme karibuni sana. Mr. Anton, karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Mr. Ibrahim, karibuni sana. Cha kwanza ninafurahi kuwa nanyi katika studio hizi za Living Water Plus TV Online, na karibuni sana katika kipindi maalum.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana.
Pia karibuni sana Mwanza.
Yeah, mji wa mawe.
Asante sana.
Karibuni sana Mwanza, mji wa mawe. Ni wageni wangu hawa ambao wametoka jijini Dar es Salaam na tutakuwa nao hapa katika kipindi hiki, Mr. Anthony Mlelwa na Ibrahim Mlelwa. Kama nilivyokueleza ndugu mtazamaji, ya kwamba kipindi hiki ni kipindi maalum, na leo tutazungumzia kuhusiana na ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali. Ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali, na bila kupoteza wakati tunaweza kuanza kipindi chetu moja kwa moja. Nikianza na Mr. Anthony Mlelwa, tunapozungumzia kuhusu sarafu za kidigitali tunakuwa tunamaanisha nini hasa?
Yeah. Actually sarafu za kidigitali ni fedha. Unajua katika mfumo wa fedha tumekuwa na, tunasema sijui tunawekaje katika lugha ya Kiswahili, lakini tumekuwa na evolution katika matumizi ya fedha, ambao ukiangalia huwa kila mfumo wa pesa unapokuja unajaribu kuangalia namna rahisi ya kuweza kuzitumia zile pesa kwa usalama zaidi. Ukiangalia tulipotoka kwenye nyuma tulikuwa tunatumia masarafu, tukaja tukatumia noti. Ukiangalia milioni 1 noti na sarafu, wewe mwenyewe ukipewa uchukue hapa au utachagua noti.
Na kabla hatujafika kwenye matumizi ya noti, tulikuwa tuna ile barter trade.
Barter trade system, yes, ambao unakuta ilikuwa ni kazi, wewe unataka ununue nguo na vitu vile sijui ng'ombe, uende mpaka na ng'ombe mnadani ukabadilishana, inakuwa ni ngumu. Yeah, so matumizi ya fedha yamekuwa yakirahisisha, lakini katika kurahisisha pia na yao na matumizi na fedha zenyewe zinawekwa katika mfumo rahisi zaidi wa kutumia. So ukiangalia tulipotoka mambo ya note tukaja mambo ya plastic money, kadi. Saizi mtu anaweza kaa na Visa kadi yake kama ameactivate kwa ajili ya online payment, akinunua kitu anatumia kadi tu, analipia kila kitu, hela zinakatwa moja kwa moja kutoka kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti ya vendor. Alafu pia tukaja kwenye mfumo wa e-currency, ambao sasa hii e-currency sasa ndio imekuja kudevelop na kustraighten kwenda kwenye digital currency. Tunapozungumzia e-currency tunazungumzia M-Pesa, Tigo Pesa, Western Money, Advance Cash, PayPal, yani ni system ambazo fedha zake zipo katika electronic form, kwamba huwezi kuzishika, lakini kuna kwenye device unaweza kuona na ukafanya payment. Lakini sasa tulivyokuja kwenye mfumo wa sarafu digitali tunasema ni extension ya e-currency. E-currency zingine zote tulizozitaja unakuta zina rely kwenye nchi fulani. Ukuta Tanzania shillings ni pesa ya Kitanzania, dola pesa ya Marekani, I mean randi pesa ya South Africa, Japanese yen pesa ya Japan. Lakini ukichumpa kuja kwenye sarafu za kidigitali, hizi ni fedha ambazo zimetengenezwa kuwa ni global money, ambazo hazina umiliki wa mtu fulani na wala hazina attachment na uchumi wa nchi fulani. Zipo zenyewe independent. Ndio maana leo hii ukiwa na Bitcoin hapa unaweza ukafanya purchase hapa, ukaenda Marekani ukaitumia Bitcoin hiyo bila hata kuichange sehemu yoyote ile. Na so far kuna sehemu zingine kama Westland, South Africa, US, kuna sehemu ambazo zina ATM kabisa. Nchi kama Salvador tayari wameshawekeza kama ni mfumo rasmi katika kufanya malipo ya kodi na kadhalika. Kwa hiyo sarafu za kidigitali ni aina ya fedha ambazo ni mpya, ambazo zenyewe ni pesa za watu kwa ajili ya watu, ambazo hazina direct attachment na uchumi wa nchi fulani. Yeah, kwa hiyo ndo jinsi hizo ndo sarafu za kidigitali, na wengi wanaijua Bitcoin kwa sababu Bitcoin ndo sarafu ya kwanza kutengenezwa.
Bitcoin ndo sarafu ya kwanza kutengenezwa.
Yes. Yes, na imetengenezwa katika mfumo wa blockchain kwa sababu tunapozungumzia blockchain, yani ni sasa tukuzungumzia M-Pesa na Vodacom, kwamba ukiwa na M-Pesa lazima uwe na network ambayo itafacilitate transaction, kwa sababu tunapozungumzia pesa tunazungumzia miamala. So unapokuwa na pesa lazima uwe na namna ya kufanya muamala. So kwa Bitcoin muamala wake au miamala yake inakuwa controlled kwa kutumia central part yake ambayo inaitwa blockchain. Lakini hii blockchain haina umiliki wa nchi yoyote wala government party yoyote. Na hii inakuwa ina act kama public ledger, kwamba leo hii mimi nikiwa na wallet na Pastor Elisha akawa na wallet, nikifanya muamala mimi, hata kama sijafanya kuja kwako wewe utaona kabisa kuna transaction hii imetokea muda fulani. Hautaona kwamba imetoka kwa nani kwenda kwa nani, ila utaona kwa transaction imetoka kwenye address hii kwenda kwenye address hii publicly. Na ndio maana ile blockchain tunasema ni system ambayo hauwezi kuihack wala kubadilisha data zake zilizomo mle. Yaani data zikishawekwa mle ni moja kwa moja. That is blockchain. Na blockchain ni lifestyle, haijakava tu kwenye pesa, lakini hata maisha yetu sisi ya kawaida yatakuwa katika mfumo wa blockchain. Yaani unapokuja kuzungumzia transparency kuhusu maisha, tutakuwa tunapata kwenye swala hilo la blockchain.
Okay.
Yeah.
Asante Bwana Anthony Mlelwa.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na sarafu hizi za kidigitali kutokuwa na mwambato wa uchumi wowote, lakini pia umeelezea kuhusiana na kitu kinaitwa blockchain.
Yeah.
Hiki kitu kinachoitwa blockchain ni kitu gani hasa? Hebu kielezee kwa mapana hiki kitu cha blockchain.
Sawa, swala la blockchain, watu wengi sana wameijua blockchain kupitia mfumo wa sarafu za fedha za kidigitali. Lakini aliyeanzisha mfumo wa blockchain alianzisha kitu ambacho ni mtambuka. Unapozungumzia blockchain leo, sisi tunaizungumzia kwenye mpango wa fedha. Lakini blockchain haipo kwenye mpango wa fedha peke yake. Ni lifestyle in general. Ina maana hapo tutazungumzia kwa mfano leo, Dubai wana mfumo wa kuuza au ardhi yao imekuwa integrated kwenye mfumo wa blockchain. Tunapozungumzia blockchain kama nilivyoongea ni public ledger ambayo inaonesha details zote. Yaani kwa mfano leo hii Dubai ukitaka kununua ardhi, ardhi yote imeshakuwa uploaded katika mfumo wa blockchain. Kwamba mtu yote ambaye anamiliki ardhi Dubai anajua kabisa ardhi ya Dubai imekaa vipi na inamilikiwa na nani. In case leo ikitokea wewe unamiliki ardhi Dubai, ukitaka kuuza ile ardhi, watu wote wanaomiliki ardhi watajua kabisa hii plot imeuzwa kutoka A kwenda B. Yaani wote watajua. Kwa hiyo there is no way wewe ukasema uende ukaibe ile ardhi uimilikishe iwe ya kwako, kama hivyo watu wanaona sometimes wanaona mbadilisha hati. Haiwezekani. Ukitaka kubadilisha hati inabidi uingie kila kwenye account ya mtu, uende ukafute ile detail, ukafute ukafute ili ionekane kwamba ile ardhi ni ya kwako, which is not possible. Kwa hiyo blockchain tunasema ni mtambuka, na ndio maana hata leo hii mimi nikifanya transaction yoyote ya Bitcoin ya sarafu digitali nikikutumia wewe, yani dunia nzima inajua kwamba kuna muamala huu umeshafanyika na umekuwa verified na unakuwa kwenye public ledger. Na the moment ile transaction inapokuwa validated ndio inakuwa ni valid transaction ambayo lazima iletwe kwenye public ledger ili kila mtu aweze kuona. Na ndio maana hata mtu akitaka kuiba pesa ni haiwezekani unless otherwise wewe ndio uwe ume lose password zako, mtu akapata access ya password. Lakini kusema kwamba aweze kunani kuhijack ile transaction haiwezekani, kwa sababu ile transaction inakuwa tayari imeshakuwa printed kwenye wallet zote, yani kwenye blockchain system. As long as una wallet unaweza ku access blockchain system, utakuwa unaona kabisa kuna muamala umefanyika saa 7 umetoka kwa fulani kwenda kwa fulani, kwa hauwezi ku reverse wala kufanya chochote. Kwa hiyo ni mfumo fulani ambao uko very transparent, na hata kuna nchi nyingine walikuwa wanajaribu kuangalia kwamba hata upigaji wa kura nao uwe katika mfumo wa blockchain, kwamba wapiga kura wote wanakuwa uploaded katika blockchain system. So ikitokea kwamba muda wa kupiga kura itakuwa ina, kwa mfano Mr. Elisha ukishapiga kura, inaweza isionyeshe umepiga kura kutoka kwa nani kwenda kwa nani, lakini itaonyesha hii lot imeshapiga kura kwenda kwa fulani. Kwa hiyo haiwezi kubadilisha kwamba hii kura ya huyu ibadilishwe iende tena kwa huku, haiwezekani. Kwa hiyo imekuwa ni mfumo fulani ambao uko very transparent lakini very secure. Na kitu kingine ambacho natakiwa watu wajue ni kwamba blockchain system iko katika smart contract form, kwamba ikishakuwa uploaded kwenye internet hauwezi kuedit, yani inavyo operate ndio hivyo hivyo. Ndio maana hata hizi sarafu za digitali ziko very secured, hauwezi kutengeneza fake sarafu fake, kwa sababu kama Bitcoin ziko milioni 21 tu. Kwa hiyo hata kama ikitokea leo zimeisha, hauwezi kusema ngoja tuongezee nyingine labda hata moja, haiwezekani, kwa sababu system it was already created na hauwezi kuiedit na wala hauwezi kuibadilisha kwa namna yoyote ile. Ndio maana halisi ya blockchain kwamba there is no bleaching of data, yani hauwezi kubadilisha data kwa namna yoyote ile. Yeah.
Okay, basi tunashukuru hilo kwa kutuelezea kwa kina kuhusiana na blockchain. Mpendwa mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana na sisi, niseme karibu sana. Endelea kuitazama Living Water Plus TV Online, na hiki ni kipindi maalum ambacho Kinakujia siku ya leo. Katika kipindi hiki tunazungumzia ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali. Ufahamu kuhusu sarafu za kidigitali. Wageni wangu studio niko na Bwana Anthony Mlelwa pamoja na Mr. Ibrahim Mlelwa. Mimi ni Elisha Giligili. Tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na ufahamu wa sarafu za kidigitali. Ndipo mahali ambapo ulimwengu upo sasa. Hivyo tunajitahidi kuweza kukuletea maarifa haya uweze kupata nuru na mwanga unaposikia sarafu za kidigitali ni nini kinamaanishwa. Bwana Anton, hebu tuelezee kuhusu hilo soko la sarafu za kidigitali likoje hasa?
Yeah. Aha, okay. Sasa iko hivi, hizi sarafu za kidigitali basically zimeanza publicly kujulikana mwaka 2009. Na kama nilivyokuwa nimezungumza awali kwamba sarafu ambayo ilikuwa inafahamika, ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kutengenezwa, ilikuwa inaitwa Bitcoin na iliundwa chini ya mfumo wa blockchain ambao ndo kama foundation ya sarafu za kidigitali au katika digital world foundation yake inakuwa ni blockchain.
Bitcoin.
Yes. Sasa hii sarafu ya Bitcoin ilivyotengenezwa kwa mara ya kwanza ilikuwa iko peke yake katika ulimwengu wa sarafu za kidigitali. So walifanya transaction ya kwanza ya kujaribu kama inawezekana mimi nikiwa na Bitcoin zangu hapa nikaenda kununua product kwa mtu. Ilikuwa ni September 2009 ambapo walinunua Bitcoin, walinunua pizza mbili. I think tunajua yeah, walinunua pizza mbili kwa kutumia Bitcoin 10,000.
Septemba 2009.
Kipindi hicho Bitcoin 10,000 hizo zilikuwa na thamani ya dola 40 tu, ambayo ni kama roughly kama 90,000 ya Kitanzania. Bitcoin 10,000. Sasa ule muamala ulivyofanyika, watu wakasema, wakajua kwamba kumbe naweza nikaa na Bitcoin nikaenda kununua kitu sehemu. So, yeah.
Bitcoin 10,000.
Ehe, zilikuwa na thamani ya dola 40 tu. Sasa watu wakawa wanazidi kuelezewa kama ambavyo nadhani M-Pesa ilivyokuja, ilikuwa ni ngumu sana mtu kuchukua cash akupatie agent alafu wewe umwekee message kwenye simu alafu mwambie ni pesa. Lakini elimu ilivyokuwa inazidi kusambaza, kaona kumbe M-Pesa ni mfumo ambao uko safe hata kuutumia. So hata Bitcoin nao watu walianza kuelezewa faida zake zikoje na kadhalika. So mwaka 2014 15 Bitcoin ili range kwenye price ya dola 250 kwa Bitcoin hii.
Moja.
Kumbuka yule alinunua pizza mbili kwa Bitcoin 10,000. So ina maana baada ya miaka 6 yule jamaa aliyeuza pizza mbili kwa 90,000 akawa na utajiri wa dola bilioni 5.4.
Dola bilioni 5.
5.4. Ukichukua 250 mara 10,000 utapata dola milioni 2.5. Kwa hiyo ukizidisha kwa hela yetu ya Kitanzania utajua kabisa kijana pizza mbili zilimbadilisha maisha kwa namna gani. Ile sasa hata leo ukisearch Google Bitcoin Pizza Day utaona wanaelezea hicho kitu. Hiyo ilichanganya watu sana, kumbe sio tu njia ya kulipa, unaweza ukaweka ndani ikawa kama wealth asset.
Asset.
Na ndio maana leo hii unakuta Bitcoin inaitwa internet gold. Unaona? Sasa baada ya hapo sasa ndo watu wengine wakaona aha, sasa kama katika sarafu za kawaida, pesa za kawaida tuna fedha tofauti, tuna dola, tuna shilingi, tuna randi, tuna Kenyan shillings, tuna Japanese yen, tuna pound. Kwa nini katika mfumo wa kidigitali nao tusiwe na list ya fedha tofauti tofauti ili kutengeneza ecosystem? So ndo hapo sasa zikaanza kuibuka coin zingine, Ethereum, Litecoin, Ripple, Banana. Coin ziko nyingi mpaka leo ninavyozungumza na wewe. Nilikuwa naangalia jana kuna coin zaidi ya 15,650 ambazo zipo kwenye yes, ni nyingi sana, na kuna masoko zaidi ya 440 ambayo yanakusaidia wewe uweze kuexchange coin moja na coin nyingine, na kuna pair za kufanyia trading.
Sarafu.
Unapozungumzia pair leo ni sasa tunazungumzia labda ukitaka kuchange hela fulani na hela fulani, labda kwa mfano tutasema Tanzanian shillings against US dollar, kuna pair zaidi ya 50,000 za kutradia sarafu za kidigitali. Kwa unaweza kuona ni kiasi gani huu ulimwengu sasa umekuja kwa kasi, na kuna zaidi ya dola trilioni 2.2 ambazo zinazunguka katika mfumo wa sarafu za kidigitali, na katika hizo 40% zote zipo kwenye Bitcoin na 20% zipo kwenye Ethereum na zingine ndo zimekuja zinagawana kwenye hizi hela nyingine. Na ndio unakuta mpaka leo Bitcoin ni very expensive. Nadhani mwaka huu imefika dola 69,000. Unaweza ukaona yule ambaye alipata Bitcoin 10,000 kwa pizza mbili, kama alikuwa ametunza sarafu zake, Bitcoin moja imefika dola 69,000. Sasa ukipiga dola 69,000 mara 10,000 nadhani sijui utapata dola ngapi. So ni pesa nyingi sana.
I say, ni pesa nyingi sana.
Yeah. Sasa kinachokuja kupelekea watu wengi sasa kutokuelewa zaidi kwenye swala hili ni kwamba yani hizi coin ziko nyingi. Bitcoin saizi imekuwa na nafasi kubwa zaidi, lakini si lazima ujihusishe na Bitcoin moja kwa moja. Kwenye soko kuna product tofauti tofauti, sio kuna asset tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukanunua coin yoyote, lakini Bitcoin itabakia kama ni major factor ya kucontrol soko, kwa sababu zaidi ya 40% ya fedha zote zipo kule. Kwa hiyo namna effect inayotokea kwenye Bitcoin kwa kiasi kikubwa huwa ina affect soko zima. Wewe fikiria kuna coin zaidi ya 15,650.
Lakini Bitcoin imechukua asilimia 40, zaidi ya 40 ya pesa zote ambazo zipo kwenye mzunguko. Kwa hiyo unajua kabisa ikitokea effect kwenye Bitcoin, hizi coin nyingine nazo zitafanyaje? Zitafuata. Alafu kitu kingine cha mwisho ni kwamba hata mifumo ya hizi sarafu za kidigitali, yani ile foundation kuu inatoka kwenye blockchain. Yani watatengeneza vitu vingine, wata modify na nini, lakini foundation kuu inatokea kwenye blockchain.
Blockchain.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na Mr. Ibrahim,
Yes.
Bwana Antony hapa ameelezea vizuri sana kuhusiana na soko hili la sarafu za kidigitali. Hebu tuelezee ni nini tofauti ya fedha hizi za kawaida ambazo tunazitumia kila siku na hizi sarafu za kidigitali. Kuna tofauti gani katika hizi fedha mbili?
Yeah, hapo labda naweza nikasema kwamba kuna majina ambayo tunapenda kuyaita kutofautisha hizi pesa mbili, ambao wanasema kuna fiat currency na hizi nyingine maarufu kama cryptocurrencies ambazo ni sarafu za kidijitali. Yeah, tofauti yake ni kwamba mfumo ambao upo kwenye sarafu za kidijitali uko decentralized. Yani
Kwa mtazamaji wetu anayetusikiliza akisikia neno decentralized tunamaanisha nini?
kifupi ni kwamba hakuna organ fulani au hakuna mfumo ambao una control zile pesa. Ndio maana hizi ni pesa za watu moja kwa moja, kwamba saizi yani hakuna mfumo ambao unaniruhusu mimi nitume pesa kwako wewe bila kupitia mtu fulani kwenye pesa za kawaida, lakini kwenye cryptocurrency au kwenye digital currency ni kwamba nakutumia pesa wewe moja moja kwa moja, ya kwamba huo uhuru
Kwa moja kunakuwa
Third party.
ya
hamna mtu wa tatu hapa katikati au chombo chochote kinacho control
Yes.
transaction ya pesa kutoka kwangu mimi kwenda kwa mtu mwingine. Na hiyo tuseme ndo kwamba ilikuwa ni goal ya kwanza ya kuunda sarafu ya kidijitali. Kwa ina maana alivyokuwa anaelezea kuhusu blockchain hapa, tuseme kwamba ndo inachukua part ya yule mtu anaye control miamala au utumaji wa pesa kwenda kwa mtu mwingine. Kwa maana sasa ile pale inakuwa iko automated. Yaani kwamba anapotuma pesa kwenda kwa mtu mwingine inakuwa ni direct peer to peer exchange ya pesa. Yaani mtu kwenda kwa mtu. Tuseme hiyo ndo tofauti ya kwanza ya currency ya digitali na pesa ya kawaida. Lakini ukiachana na hiyo hapo pia tunasema kwamba pesa digitali ya kidigitali ina tabia ya kupanda na kushuka kila wakati, si ndio? Na hiyo hapo inatokana na sababu nyingi, lakini sababu mojawapo inaweza nikawa ni demand and supply. Yaani uhitaji na uwepo. Pia hii hapa inasababisha price iweze kupanda na kupungua. Kwa mfano, tunapozungumzia coin kwa mfano Bitcoin, si ndio? Zile pale supply nzima ya Bitcoin ni milioni 21, si ndio? Kwa ziko limited. Hakuna njia ya kuziongeza ziwe nyingi zaidi ya pale au kuzipunguza. Ni zile tu ndo zitakuwa zinazunguka kupitia kila mtu aweze kuimiliki. Sasa ukiangalia kwa mfano hata sasa hizi Tanzania hapa tuko zaidi ya watu milioni ngapi? Zaidi ya milioni 60 tuseme, si ndio? Ya kwamba watu kusema sasa kila Mtanzania ashike Bitcoin moja hazitatosha.
Tosha.
Kwa sasa ukitaka umiliki Bitcoin na kwa kuwa ziko chache na nyinyi mnahitaji watu wengi, demand imekuwa ni kubwa. Kwa lazima supply itakuwa ni ndogo, price itakuwa iko juu. Na ndio maana kila siku unavyozidi kujua kuhusu hizi cryptocurrencies mbalimbali au hizi sarafu za kidijitali nyingi nyingi. Yaani ule unavyozidi kuwa mkubwa, watu wanazidi kuingia kule, tunaweka pesa zetu kwa kuzinunua zinazidi kupungua. Ndio maana zinazidi kuwa na thamani, zinakuwa na thamani kubwa zaidi. Na ndio maana sasa hizi alivyoongea hapa kwamba kuna kipindi ilikuwa Bitcoin moja ilikuwa na thamani ndogo, mpaka sasa hizi imefika thamani ya dola 67,000. Ni kwa sababu zinazidi kupungua. Na mpaka sasa ukiangalia supply yake zimebaki Bitcoin mbili tu kuingia kwenye mfumo.
Samahani kidogo.
Yeah.
Umesema kuwa sarafu za kidigitali hazina mwambato wa moja kwa moja na uchumi wa nchi fulani. Je, ni nini hasa kinachosababisha kupanda na kushuka kwa thamani ya hizi sarafu za kidigitali? Hebu elezea vizuri hapa.
Yeah, yani hapo tuseme kwamba kwa kuwa hizi hapa hazina umiliki wa nchi fulani. Maana hapo kuna nasema kwamba ukiwa na Bitcoin leo Tanzania, ukienda nayo Marekani itakuwa ni ile ile, si ndivyo? Kwa sababu serikali au hakuna chombo chochote cha dola ambacho kinahusiana na hiyo pesa. Ina maana hiyo pesa iko independent. Kwa hiyo ina maana kupanda kwake na kushuka kwake ni kwa factor nyingine ambazo ziko nje na nguvu ya serikali au na kwa mfano ikitokea saizi vita Tanzania, si ndivyo? Huenda uchumi wa nchi ukashuka chini. Kwa sababu pesa Tanzania iko chini ya nchi ya Tanzania ndio ambayo imepata hayo majanga. Lakini kwenye digital currency hizo au digital coin hizo ni kwamba hazihusiki na nchi fulani. Kwa maana hata ikitokea shida huku wenyewe iko pale pale kwa sababu haihusiani na nchi.
Shida.
Kwa hiyo kupanda kwa hizi coin za kidigitali na kushuka kwake kuna sababu nyingi ambazo naweza kuelezea kwamba mojawapo inaweza kuwa ni demand and supply ya hiyo coin, yani kwamba uhitaji ukiwa mkubwa sana value yake itapanda.
Sababu nyingine naweza nikasema kwamba kwa mfano ikitokea taarifa fulani ya watu wakubwa, kwa mfano kwenye wanaomiliki uchumi wa nchi mkubwa, kwa mfano kwa saizi duniani mtu tajiri zaidi anaitwa Elon Musk. Huyu mtu ana pesa nyingi sana. Kwa mfano akisema kwamba saizi bidhaa zake yeye anazoziuza anaweza kapokea pesa fulani ya kidigitali kununua hiyo bidhaa. Ina maana watu wengi sana wataenda kununua hiyo bidhaa, basi itapanda nini? Itapanda thamani yake itapanda.
Thamani.
Kwa ina maana upandaji na ushukaji wake hauhusiani na pesa ya kawaida ya nchi fulani. Uko independent na pesa ya kawaida ambayo ni fiat currency. Kwa digital currency upandaji wake unaweza demand kwenye ukatoka kwenye demand and supply ya hiyo coin, taarifa mbalimbali zinapotokea au promotion ya digital coin fulani. Kwa mfano digital currency nyingi zinapoingia kwenye market, kuna market tofauti tofauti na kila market ina sifa zake. Sasa tuseme na benki ambazo ziko kwenye nchi fulani. Kuna benki nyingine ambazo ni benki kubwa sana zinamiliki kiasi kubwa cha pesa na function kubwa. Kwa mfano Tanzania hapo ukisema benki ya NMB au CRDB kama ndo benki kubwa, si ndivyo? Ila kuna Njokoba na benki nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo hizi digital currency, kwa mfano tuseme leo coin, kwa mfano Dogecoin inapopata promotion ya kuingia kwenye exchange kubwa kama Binance, si ndivyo? Market ita draw attention kwa watu wengi kununua ile coin.
Ile sarafu.
Basi hapo kutokana na hiyo promotion yake ita gain attention ya watu, watainunua sana, itapanda thamani yake. Kwa ina maana kuna factors nyingi sana ambazo zinafanya hiyo digital currency iweze kupanda thamani au kushuka thamani.
Au tuseme na kwa kuongezea tu kidogo hapo ni kwamba alivyoelezea kwamba tofauti ya kupanda thamani, basically alichokiongelea kwamba supply and demand ndio kinacho control kiasi kikubwa kupanda na kushuka kwa thamani za sarafu za digitali.
Ndio.
Lakini kwenye hela za zile za kawaida unakuta serikali inakuwa iko responsible kuangalia thamani yake ya pesa imekaa vipi. Kwa mfano ukiangalia Marekani, dola imekuwa backed up na gold, si ndio? Lazima serikali iangalie kwamba kwenye safe ya taifa gold zipo kiasi gani ambazo zita correlate na idadi ya fedha ambazo zimeprintiwa, ili kuto ku bleach, kwa sababu ukiprint noti nyingi uchumi unashuka. Kwa nchi kama zinazoendelea kama Tanzania, kwa sababu sisi hatuna backup ya gold au mafuta, sisi backup yetu huwa ni fedha za kigeni ambazo ziko katika central bank. Kwa hiyo ikitokea fedha za kigeni ziko chache, serikali lazima itafute namna ya kuhakikisha kwamba wana maintain uchumi, kwa sababu kama serikali ikikosa fedha za kigeni nyingi kule, dola, uchumi utashuka.
Uchumi unashuka.
Lakini ni tofauti kabisa na sarafu za digitali. Sarafu za digitali zinategemea watu ambao wananunua sarafu na idadi ya sarafu ambazo zina introduciwa kwenye market.
Labda kwa mtu ambaye anatutazama na ndio mara ya kwanza anasikia kuhusiana sarafu za kidigitali, amekuwa tu akisikia sikia, labda kwa uchache tunaweza tukataja ambazo ni maarufu zinazojulikana kama kadhaa hivi ili
Okay. Basically sarafu ambazo ni maarufu ya kwanza ni Bitcoin kama nilivyokuwa nimesema, inafuata Ethereum, ya kuna Bitcoin Cash, kuna Dogecoin, kuna Ripple, kuna Polkadot, kuna Zeniq, I mean kuna nini?
Bitcoin.
I mean kuna look, kuna ngoja mimi nitaje tena, kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Polkadot, kuna Litecoin, kuna Bitcoin Cash, kuna Banana, kuna Pancake, kuna Biswap, kuna Solana, kuna ADA, kuna Cardano, ziko nyingi sana.
Solana ziko nyingi sana.
Okay.
More than 15,000, lakini hizo nilizozitaja zipo katika top 100, zile ambazo ni 100 za kwanza pale. Yeah, ukiziona unakuta zinachukua nafasi kubwa sana ya fedha ambayo inazunguka kwenye soko la sarafu za digitali.
Bora kabisa. Asante, tuendelee. Je, ni kwa namna gani sasa sisi watu wa kawaida tunaweza kunufaika na hizi sarafu za kidigitali?
Okay. Kama ambavyo